Dini ni mshikamano kwa wanaoamini. Elimu ni maandamano kwa wanaojifunza. Kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Uislamu unatuambia kupitia Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Naam. Naam. Sawa.
Enyi ambao kwamba mmeamini, inapokujieni habari yoyote ile ichambueni, msije mkawahukumu watu kwa ujinga, alafu mkaamka asubuhi mnang'ata vidole kwa kujuta, kwa nini mliwahukumu watu kwa ujinga.
Naam. Naam.
Kwa hivyo habari inataka uchambuzi, na Qur'ani ndivyo inavyotuambia.
Naam. Tambia.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online, karibu kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho hukujia kila Ijumaa ifikapo 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, karibu sana. Na kupitia kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja huwa tunapata mambo muhimu sana. Tukiwa naye Sheikh Salim Saba tunapata mambo mengi kupitia kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja. Na kipindi kilichopita tulianza mlango wa hija, tukiwa katika msimu wa hija. Basi ni matarajio yangu ameweza kujifunza, na leo tena tukualike kwa mkunjufu, na tutakuwa tukizungumzia ni nani anayestahiki ama ni nani anayepaswa kuhiji. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Unaendeleaje?
Salama tu bwana.
Alhamdulillah.
Inshallah.
Nani ambaye anastahiki kuhiji?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Amma ba'd, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Swali umeliweka vizuri sana kwa sababu umelieleza katika namna mbili.
Naam.
Anayestahiki au tuseme anayestahili na anayepaswa.
Naam.
Manake kwanza tuanze na anayestahili, halafu tunakuja anayepaswa.
Naam. Asante.
Manake kustahili ni kuwa nazo sifa za kuweza kuhiji, kupaswa ni kuwa na uwezo wa kuhiji. Kwa hivyo anayestahili kuhiji ni kila Muislamu ambaye tayari ameshabaleghe na ana akili yake timamu. Basi huyu anastahili, yani anayo haki ya kuhiji wakati wowote uwezo ukiingia.
Naam.
Sasa hana uwezo, itakuwa sasa hapaswi. Kwa hivyo kuna vitu kustahili na kupaswa. Mwenye haki ya kuhiji ni Muislamu, tena awe balighe akili. Hija za watoto wadogo wanazuoni walikuwa hawajazikataza kwa sababu historia inaonyesha wako watoto wadogo waliohiji, lakini kwa hali ya dunia sasa zimezuiwa kifatwa kwamba hakuna maslahi ya mtoto mdogo kuhiji, kwa sababu kwanza hajapaswa, lakini pili hali kule inavyokwenda msongamano inaweza kusababisha wakati mwingine athari kwa mtoto mdogo, fadhaa, kupotea na mambo mbali mbali.
Ndogo.
Na hata akipoteza maisha kwa jambo lolote ile, masikitiko yatakuwa makubwa zaidi kuliko mtu mzima aliyekwenda pale ana miaka 60 kisha staafu 70, akipoteza maisha sema ndio ule utani uliosema hivi wa kinyumbani kule Pemba. Anamwambia mkongwe, wewe ajue aliyoko? Akasema si ajue. Akasema babu Haji kankufa Maka. Alikuwa anampa taarifa mtu, anambia ndugu yangu, najua taarifa zilizopo. Akamwambia babu Haji kankufa Maka. Akasema shauri yeye kaiyataka. Akasema shauri yake kataka mwenyewe. Kwa sababu gani? Anasema si yetu tulioko huku twafa, enda mfata Mungu aliko. Akasema sisi tulioko huku tunakufa kila uchao twafa, si kila siku tunakufa. Kenda kamfata Mungu huko huko aliko. Yani kachukulia kwamba Mungu uko kule kwenye Kaaba. Ina maana alikwenda kenda kufa kule.
No.
Lakini inaonekana hili tengenezwa tu kama utani, kama joke.
No.
Lakini tunasema mtu akishakuwa na umri mkubwa akaenda akafia Maka hakui na sikitiko.
Na wengi wanaomba basi ya Rabbi nichukue kule.
Mwingine anaomba akafe kule, azikwe kule, kwa sababu anaona ni sehemu na ni utukufu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kijana mdogo mbichi au mtoto mdogo haionekani kama ni hongera kwenda kufa kwa watu katika mtazamo wao. Nasema sisemi kwa imani jinsi ilivyo.
Naam.
Kwa hivyo nasema ni Muislamu baleghe mwenye akili yake timamu, huyu anayo haki ya kufanyaje?
Hiji.
Ya kuhiji.
Hata kama ni mlemavu, hata kama nani, anayo haki ya kuhiji. Huyo ndo mwenye kustahili. Sasa mwenye kupaswa, ule sehemu ya pili ya swali lako. Swali lako lilikuwa mwenye kustahili na kupaswa ni nani? Sasa mwenye kupaswa, yani anayelazimika sasa kuhiji, ni mtu mwenye uwezo wa kumudu gharama za kwenda na kurudi na mikiki mikiki yote ile ya kuhiji na kurudi, afya yake pia inamruhusu. Huyu ndo anayepaswa. Uwezo katika namna hizi mbili. Mwenyezi Mungu anasema walillahi ala nasi hijjul baiti liman istataa ilayhi sabila, na ni haki ya Mwenyezi Mungu na ni wajibu wa watu kulikusudia lile jumba. Ndio hiyo hiju, ukasema kukusudia maana kuhiji, kwenda kuhiji. Lakini manistataa, atakayeweza, ilaihi sabila, kuliendea kwa njia zake, kufika pale Maka kwa njia zinazotakiwa, yani za halali, sio aingie pale kwa kuwa ni rahisi kavamia kateka, mimi nimekuja kuhiji. Sio sabili yake, sio njia yake. Njia yake ufuate taratibu zote za kisheria. Sasa ukifuata taratibu zote za kisheria, maana kutakuwa na gharama, mali sasa itahitajika. Lakini pili ni wewe mwenyewe mwili wako sasa utamudu mikiki mikiki ile. Ikiwa haumudu utakwenda kutesa watu. Ndio maana inaambiwa kwa mtu ambaye mgonjwa mahututi hatakiwi kuhiji. Ikiwa atakuwa na ugonjwa kiasi ambao akifatana na mtu ataweza akakava akaziba lile pengo la hitilafu yake, basi ataruhusiwa. Sasa ikiwa atakwenda naye kwa mchukue maalum gharama, au atakuwemo katika lile kundi, atakuwa kazi yake kumsaidia. Kama mlemavu kwa mfano atamzungumza. Na nakumbuka wakati nafanya umra pale mwaka niliofanya mimi umra, fanya umra ilikuwa Ramadhani 10 la mwisho.
Naam.
Sasa nimeshamaliza mimi umra, natoka tu kidogo hivi nje na mwenzangu, nikamkuta muhindi mmoja Mpakistani, lakini mlemavu, kashushwa kwenye gari kakaa kitako. Akaniangalia, akaniambia, tum Urdu bolte, wewe unazungumza Kiurdu? Nikamwambia tora tora, kidogo kidogo. Akaniambia me tawaf chata hu, mimi nataka kufanya tawafu. Kwa sababu ile tawafu unakwenda tu hata kama si mtu wa umra, umekaa pale umekwenda, lakini unaweza kutaka kufanya tawafu, unatabaruku na tawafu. Nikamwambia chal mere saath, nikamchukua chal mere saath, twende pamoja na mimi.
Ukamwambia?
Kuna vibaskeli vile vya walemavu vya kukunja. Nimekuwa pale nikakikunjua, nikakisogeza, nikamtia mikono yangu kwenye kwapa, nikaja naye juu, na yeye akajisaidia, nikamweka. Nikaenda naye nikamzungusha tawafu mara 7. Maliza nikatoka naye na kile kigari, kaka akaita taxi. Anataka kurudi kule anakotoka. Ikaja taxi tukamsaidia, tukamweka pale. Akanipa mkono papa na reali 20. Akaniambia yetu mara hizi zako. Nikaona sizikatae. Nikamwambia shukria, asante. Nikazichukua.
Sasa umeishi nao au kukaa Mji Mkongwe kumekusaidia pia kujua lugha?
Yote unayosema sahihi. Yote mawili ni sahihi. Turudi. Kwa hivyo tumefahamiana vizuri hapo.
Naam. Naam.
Hiyo ndo tunaizungumza katika hali ya umra, inafanyika wakati wowote na kwa mahitaji, lakini kuna anayepaswa na anayestahiki.
Naam.
Kwa hivyo anayepaswa ni yule mtu mwenye uwezo wa mali na afya.
Sheikh Salim Saba, hebu tupe mwongozo hapa. Kuna watu wanafanya biashara za haramu.
Ndio.
Tunajua sijui fatwa yako ikoje, lakini kwa juu juu tunaambiwa mziki ni haramu.
Ndio.
Mfano wale waimbaji ambao vipato vyao vinatokana na mziki, hao mtu anauza ulevi, kipato chake kinatokana na ulevi. Tunaweza kuingiza katika hija mtu kama huyu kwa kazi anaoifanya, biashara anaoifanya, pesa zake anaweza kuenda kwenda kufanya hija?
Swala lako limekuja specific kwenye hija, maalum kwenye hija, ingawa linaweza kuulizwa katika upana wake kwamba mtu anayechuma mali kwa njia za haramu anaweza kufanya mambo ya kheri kupitia mali ile na dini ikayatambua.
No. Naam. Naam.
Kuna wanamuziki wanajenga misikiti.
Naam. Sahihi.
Sasa katika dini ya Kiislamu wanatofautisha wanasheria baina ya kitu kinaitwa malul haram na kasbul haram. Malul haram ni ile mali yenyewe ni mali ya haram. Kasbul haram ni chumo la haram, lakini ile mali yenyewe sio ya haram.
Naam.
Kwa mfano nguruwe, pombe, ile ni malul haram,
Naam.
ile mali haram. Kasbul harami kama vile riba, kakopesha kaletewa riba. Ile mali yenyewe sio mali ya haramu, lakini vile alivyoipata, kama angefanya biashara akapata faida, Pengine kwa kiwango kile kile alichochukua riba, hii ingekuwa halali. Mfano mimi na mtaji wa milioni 1, nimefanya biashara, faida imeingia laki. Hii laki hapa ni halali. Na milioni 1 nimemkomesha mtu, nikamwambia ukinilipa unilipe milioni 1 na laki moja. Akalipa milioni 1 laki moja, hii laki moja hapa haramu. Kwa hivyo haramu hapa hauko kwenye laki moja yenyewe, huko imepatikanaje ile laki moja? Au inaitwa kasbul haram na ile inaitwa malul haram.
Haram.
Sasa wanazuoni wanasema hukumu zitatofautiana baina kasbul haram na malil haram. Malil haram akitubu mtu ile mali haijatubu, sababu mali yenyewe ni haramu.
Naam.
Kuwa mtu alikuwa anamiliki nguruwe 100 akasilimu, nguruwe hawajasilimu, kasilimu yeye, uharamu wa nguruwe utabaki pale.
Pale.
Hatuwezi kumwambia kwa kuwa umesilimu basi uza nguruwe wako. Umefahamu?
Naam.
Lakini kasbul haram, chumo la haram, akitubu yeye na lile chumo limetubu.
Kwa hana sababu zile pesa kuzigawa sasa. Mimi nishacha mziki, pesa nigawe, nijiepushe nazo, nizitoe.
Ulipotubu wewe na pesa yako imetubu.
Naam.
Lakini ingekuwa umemdhulumu mtu, ukitubu wewe dhulma haijatubu, irudi mali ya mtu.
Naam. Naam.
Kwa sababu hii kasbul haram sio likuja wenyewe kwa hiari zao na wakakupa wenyewe wakakulipa. Kwa hivyo wewe umetubu ile amal, lakini ile mali yako imetubu. Kwa hivyo kama mwanamuziki tulisema kwamba huyu ana chumo la haramu mathalan, au mtu yoyote aliyefanya kitu kama hicho kusema chumo lake ni la haramu, sio mali ya haramu, chumo lake la haramu ni means ile njia iliyomuingizia ilikuwa si halali, basi akitubu yeye na zile pesa zake zimetubu. Kwa hivyo atakwenda hija kwa sharti kwamba atubu kwanza. Na ndio maana katika hija inasisitizwa sana katika zile process zake utubu na madhambi, ili ile hija yako ikakae vizuri vizuri zaidi.
Okay. Kwa Sheikh Salim Saba tulivyokufahamu hapa hajatubu. Yani yeye amekwenda kuhiji, ameenda umra, akirudi anaendelea na
Sisi kwenye dini tunasema hiyo kafanya show tu kama show nyingine yoyote, lakini hatumzuii kwa sababu taratibu zile za kisheria za nchi kafata za kusafiri na nini, lakini huku kwenye tathmini ya kiimani tunasema huyu kafanya show, sisi tumwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu anasema lakini show hii nimeipenda, nampa chochote, hiyo mambo ya Mwenyezi Mungu, si yetu, si yetu sisi.
Sahihi.
Sisi tunahukumu kwa mujibu wa sheria zilizopo kwenye meza, zilizotulopewa na sheria ya dini yetu.
Naam. Ni sahihi. Ni yapi masharti ya kuhiji?
Haya. Masharti ya kuhiji kwa ujumla wake ndio yale tunayasema. Tunasema kwa jumla kwa sababu yule anayekwenda kufanywa training ndio atapewa kila kimoja. La kwanza awe Muislamu.
Naam.
Asiyekuwa Muislamu hawezi kuhiji. Kwa hivyo kama ni si Muislamu aslimu kwanza, sio ahiji kwanza alafu aje aslimu. Uislamu utangulie.
Naam.
Tumefahamiana?
Naam.
Hilo la kwanza. La pili ndio hilo kwamba sharti lake awe ni mtu mwenye akili timamu. Akiwa hana akili timamu, mwenda wazimu, hawezi kuhiji. Au akili yake inamrukaruka, kuna kipindi anakuwa katulia, kuna kipindi mwezi mdande anachanganyikiwa. Mwezi wengine sema mwezi wa kung'ara, wengine kila mmoja sema vyake. Lakini ni mtu ambaye ana vipindi vya kuruka akili na vipindi vya kuwa na hii kidogo ina nafasi kama ikiwa anaweza kukaa mzima miezi mitatu hivi, alafu je kipindi kile cha hija mkagarantii kwamba atakuwa mzima mkaenda naye, inaweza kuwa nafuu kidogo, lakini inahitaji usimamizi mkubwa mkubwa sana.
Naam.
Lakini ala kula hali, kwa ajili ya kuepuka madhara, anaweza kwenda kuchanganyikiwa akaripuka kule, ikawa mashaka makubwa, akalivamia Alkaaba, akachana matambara, akafanyaje?
Naam.
Kwa hivyo mtu ambaye hana akili timamu anaacha. Na pia iwe kama ni mlemavu, hana ule ulemavu wa kushindwa kutekeleza chochote katika yale mambo ya hija, kama wale watu ambao wengine ana kichwa kizito kimelalia upande mmoja, ana mikono yote na miguu haifanyi kazi, ni wakuwekwa kwenye kigari na kushushwa na kuoshwa na kurudishwa, kupelekwa chooni, kupangiwa ratiba, kufungwa manepi. Sasa huyu namna kama hii, au mgonjwa mahututi kiasi ambacho hamudu jambo lolote, au anapoteza fahamu, hajifahamu kabisa siku mbili tatu, huyu naye hawezi kuhiji, sababu awe na akili timamu wakati wa kuhiji. Halafu awe mali ni yake au ni halali katika mkono wake, nalo linakuwa ni sharti. Lazima sharti hili kulitekeleza nalo ni gumu.
Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kuchunguza mali ya kila mtu sasa jinsi ilivyoingia hiyo kazi. Kwa hivyo tunamwachia mwenyewe ajihukumu na nafsi yake na ataihukumu Mwenyezi Mungu. Sisi tutamwambia kama bwana wewe mali yako ya haramu usifanye.
Naam.
Sasa kama anasema mimi nitafanya, utafanyaje? Utamzuia? Au mwingine kaingia madarakani tu, alafu kwenye yale madaraka yake, kwa mujibu wa program za madaraka yake, anapelekwa hija kwa gharama za ofisi, lakini yeye ni mtu wa ovyo. Sasa unakwenda kumzuia vipi? Huna namna ya kumzuia. Wewe kazi yako kumkumbusha tu, bwana, wajibu wako kutubu, kuyaacha haya, kuyaacha haya, kuyaacha haya. Hakuacha na nini, shauri yake, lakini sisi tutamwambia kwamba kunachotakiwa ufanye. Na ndio maana viongozi wengi makini hahiji kwa pesa ya ofisi. Katika mshahara wake anadunduliza mwenyewe, anaweka akiba mpaka zinatimia, sema na hiji kwa gharama zangu mwenyewe, si kwa gharama za ofisi. Ingawa analipwa na ofisi, lakini akishakulipwa sondo zake, sasa zile zilizolipwa ni zake, sio anahijishwa na ofisi. Wala hatuzuii mtu kuhijishwa na ofisi yake hata siku moja, kwa sababu na katika hija kuna maslahi ya kiuchumi vile itapatikana katika hii kwenda, lakini tunamtanabahisha tu kwamba kuhiji kwa mali yako mwenyewe ndio jambo linalokuwa barabara katika masharti. Na mali kama nilivyosema inatakiwa iwe ya haramu. Halafu sharti jingine, amudu zile heka heka za nini za kuhiji kule, wewe anazi. Sasa anakwenda mtu ambaye hawezi kuzunguka, hawezi kutoka hata hapa kwako mpaka hapo msikitini, anapumua tu. Sasa anazimudu vipi? Azimudu. Na ndio maana wengine akitaka kwenda hija anaanza mazoezi. Utamwona mara anatembea tembea kidogo kwa miguu, na kwa sababu kule kutakuwa na Safa na Marwa, kutakuwa na hili, kutakuwa na ile, kutakuwa kuna simama Arafa pale, yeye kishazoea kila wakati kakaa kwenye viti tu na nini. Kwa hivyo anaanza mazoezi kwanza, kwa sababu kule kuna jaramba, kwenda kulikuta ghafla lile jaramba linaweza likamshinda. Kwa hivyo awe anamudu. Kuna watu ni oversize. Mtu ana kilo 200, 180, wakati mwingine anatakiwa aanze mapema sana kupunguza nini weight na kuzoesha ule moyo wake. Kwa hivyo vile vile sharti jingine anatakiwa amudu yale mambo. Halafu awe na uwezo wa kukaa pale kwa siku zote zile za vitendo vya msingi vya hija. Ikiwa mfano yeye hapatani na joto, na joto ndo limepamba kule, yeye anabambuka ngozi joto likiingia. Kwa hivyo asubiri msimu mwingine usiokuwa wa nini wa joto, kwa sababu isende tena kule akajitia kwenye halaki, akaanza kuwapa watu tabu, anataka makrimu kila wakati kujipaka, kila wakati aonane na daktari na nini. Hayo yote kwa kifupi, manake awe anaweza kwenda na kurudi kwa gharama zake mwenyewe na kuvumilia mashaka yote ya kawaida yanayojitokeza katika ibada ya hija na safari ya kwenda na kurudi bila ya usumbufu wowote.
Uislamu unazungumziaje kwa mwanamke anayekwenda hija bila kuwa na mahrimu wake?
Katika dini ya Kiislamu mwanamke haruhusiwi kwenda safari ndefu bila kuwepo mtu ambaye ama ni mumewe au mtu wa familia yake ambaye hawezi kumuoa. Ndio msimamo wa dini ya Kiislamu. Lakini inapotokea dharura, zinaruhusika kwa dharura safari za namna kama hiyo, anaweza akazifanya. Ya hija si dharura, kwa sababu safari ya hija inapangwa na ina ratiba, kwa hivyo haiingii katika kipengele cha dharura. Sasa wako waliochukua tu msimamo mgumu kusema kama hana mumewe au hana mahram yake, mtu ambaye hawezi kumuoa, ndani ya lile kundi wanalokwenda kusafiri, mwanamke asihiji. Umechukua msimamo mmoja kwa hata kama ana uwezo wa kiasi gani. Mahram yake anaweza kuwa baba yake, anaweza kuwa kaka yake, anaweza kuwa ami yake, anaweza kuwa mjomba wake, anaweza kuwa mwanawe, au wote mahrim yake aweza kusafiri naye. Lakini wako waliokuja kuipunguzia makali kidogo fatwa hii kwa zama za sasa, wakasema ikiwa anasafiri katika kundi kubwa na mle ndani wako watu wana maharimu zao mle ndani, yeye anakwenda kama sehemu, kama mnakwenda kama ukoo, wakasema hii itafaa. Wako waliozimua hiyo, wameizimua hiyo fatwa. Na ndio maana wanasema katika kundi ambalo kuna mtu na mkewe au watu na wake zao wakahiji, basi mwanamke asiyekuwa na mume akiingizwa katika kundi hilo, wakenda kama kundi moja, wamesema hiyo itafaa. Kifatwa tunasema si kwamba ni jambo ambalo limekuwepo siku nyingi, lakini bado kuna baadhi ya watu wanang'ang'ana lile lile la mwanzo ambalo ni la salama zaidi kuliko hili la sasa.
Kwa kuwa tuko kwenye masharti ya hija,
Ndio
mwanamke sheria ya Kiislamu inazungumziaje? Anaweza kuchoma sindano kuzuia damu yake ya ada asiipate ili hija yake isiwe na kukutana na hili?
hilo nalo limejadiliwa sana na wanazuoni na lilianza tangu kudunga sindano hakujaja.
Naam.
Kwa sababu miaka hiyo ya nyuma wanazuoni walizungumzia kwamba pia kulikuwa kuna dawa za kienyeji za mitishamba, akitumia anazuia. Hii sindano imekuja sasa, lakini ziko za kuzuia vile vile na ziko za kinyume chake za kutiririsha. Na inaaminika dawa hizi za kienyeji zilitoka kwa wachawi, zilitoka kwa wachawi, lakini zimekuja kukamatwa na watu wakaziona zinaweza zikatumika kwa ajili ya faida.
Kwa wachawi.
Mchawi anaweza kumroga mwanamke akawa anapata hedhi mfululizo, anapanguka, na hii lengo lake ni kwanza kumvuruga kisaikolojia na pili kumfanya asibebe mimba. Na mchawi vile vile anaweza akamfanyia kwa madawa ya miti shamba, lakini bila kujua yeye mwenyewe akaizuia hedhi mwanamke asipate, vikapita vipindi viwili mpaka vitatu, na matokeo yake ni kumdhuru, kwa sababu ikija accumulate mle ndani, accumulation ya damu na nini itamletea tabu kwenye lile tumbo, na vile vile kumkatisha tamaa juu ya swala kupata mimba.
Naam.
Sasa wao walikuwa na madhumuni mabaya, umenifahamu?
Naam.
Lakini wataalamu wakwenda wakazichukua zile wakazileta kwenye madhumuni mema, kwamba sasa huyu anakwenda hija, tunampa hizi dawa kuzuia ili aweze kutekeleza zile ibada zake zote sawa sawa sawa. Lina mjadala hilo, sababu wakasema ikiwa ni hivyo kwenye saumu basi nazuia ili afunge mwezi mzima, na mwanamke mwingine anapenda kusali, anataka kuzuia ili asali.
Naam.
Wakasema hija inafanyika mara moja tu kwa maisha yote, kwa hivyo kule kuna kuwa na nafuu, mnaweza mkatumia, lakini huku ni vitu vinavyojirudia kila mwezi, kila siku, utafanyaje katika mambo kama hayo? Kwa hivyo kuna mijadala katika maslahi ya fatwa hiyo, lakini wengine wakasema haina haja. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke akifanya tawafu katika hedhi, hoja kubwa ni kwamba hatakiwi afanye tawafu katika hedhi, lakini ile ikiwa ataendelea na ratiba yake ya hija, hawezi kuwa aghlabu mwanamke akaendelea siku zote hizo asipate hata siku moja. Kwa hivyo cha kufanya ni kwenda kwenye ratiba ile, tawafu inaweza kukaa pending.
Naam.
Akenda alafu siku atakayopata nafasi japo kama ni ya kuondoka aje afanye ile. Kwa hivyo tawafu yake ikae pending, isubiri atakapokuwa kapata nafasi.
Naam.
Lakini sasa makundi anasema ratiba zenyewe zinaruhusu, wakati mwingine mnakuta mko kwenye point nyingine, kuja kurudi kumrudisha huyu mwanamke kwa sababu hajafanya tawafu na kwenda tena, gharama, uwezekano mza mkachelewa mkapotezana na mambo mengi, kwa hivyo inakuwa vigumu. Ndio maana wamefika mahali wasema kutumia dawa itafaa.
Asante, tukushukuru sana Maalim, tumefaidika sana. Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kipindi ni Uislamu kwa Hoja, kinakujia kila siku ya Ijumaa ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tunazungumzia hija, naye Sheikh Salum Sabah alikuwa akitupitisha katika masharti ya hija.
Ndio.
Ni matumaini yangu umefaidika, tukushukuru sana na usikose kuwa nasi tena Ijumaa ijayo insha Allah.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.